Karibu tena mtazamaji katika Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Nilikudokeza mapema tu, pamoja na mambo mengine ambayo tutazungumza hapa, tutaangazia utekelezaji wa Sober House, utekelezaji wa mwongozo ambao ulizinduliwa hivi karibuni na Waziri Mkuu kuhusiana na vigezo na masharti ya Sober House ili zipate usajili rasmi na kuwa taasisi maalum kabisa ambazo zinawasaidia watu walio katika changamoto ya uraibu wa dawa za kulevya na kurudi katika hali ya kawaida. Sasa miezi 6 imekwisha pita tangu wapewe kipindi hicho, na hapa studio tumewaalika kutoka Life and Hope Rehabilitation Center, hii iko Bagamoyo, maarufu kama kwa jina la Bagamoyo Sober House, na tunaye hapa mkurugenzi wa taasisi hii Alkarim Banji. Karibu sana. Alkarim Banji hakuja peke yake, amekuja na watu ambao wanasema ni recovery addict, eh? Watu waliopata kupitia changamoto ya dawa za kulevya lakini wanapona, yani wanatoka katika hiyo hali. Tunaye Said Amani Kulindwa, karibu sana. Said Amani amekuja pia na Dennis Nyange Kremes. Karibu sana Dennis.
Asante.
Mko poa?
Nipo poa.
Dennis, uko vizuri kabisa?
Yeah, niko safi kabisa.
Naam, nianzie kwako mkurugenzi.
Naam.
Mkurugenzi, mwezi wa pili tulifanya uzinduzi wa mwongozo.
Ndio.
Na nafahamu wewe ni miongoni mwa watu walioshiriki katika maandalizi ya mwongozo wa kuziratibu Sober House. Na tunavyozungumza sasa ni miezi 6 imepita tangu mmepeana kipindi cha mpito cha kila Sober House kukidhi vigezo.
Ndio.
Hebu tupe kidogo tathmini yako.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa hapa Azam TV. Pili, kwa manufaa ya watazamaji, naitwa Alkarim Banji kama ulivyoeleza, ni mwenyekiti wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Life and Hope Rehabilitation Organization ambayo ndio inaendesha kituo cha Life and Hope Sober House ya Bagamoyo, mimi nikiwa kama mkurugenzi. Nikija kwenye swali lako ni kwamba kweli mwongozo wa soba ulizinduliwa mwezi wa pili na Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Mwanza, na sisi ambao tunaendesha Sober House tuliitwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na tulipewa semina kidogo jinsi ya kufuatia ule mwongozo, na tulipewa kipindi cha mpito, transition period, cha miezi 6 ili tuweze kukidhi ambacho kimo katika mwongozo. Na kipindi cha miezi 6 kiliisha nadhani mwezi wa 8 au wa 9, na walisema baada ya kipindi hicho wataanza ukaguzi wa hizo sober house kuona kama tumetekeleza yale ambayo yamo katika mwongozo. Kwa mfano, kuwe na vitanda vya vyuma, kuwe na vyumba vya kutosha, watu wasijae sana kwenye vyumba na kadhalika. Kwa hiyo so far tunasubiri mamlaka watapita lini, hatujui, wao ndio watakuwa na maamuzi. Lakini nichukue tu nafasi hii labda kwa kifupi tu kuomba mamlaka wakishapita, basi kama kutakuwa kuna baadhi ya soba ambazo labda unajua kwa njia moja au nyingine hazijaweza bado kutekeleza yale ambayo yametakiwa, basi angalau watuongeze kipindi kifupi kidogo, hata labda mpaka mwisho wa mwaka hivi yani.
Manake kauli yako inaniambia kwamba hata hii Life and Hope mmepita kwenye changamoto katika utekelezaji wa mwongozo.
Yani kweli, kwa sababu kuna gharama kubwa kubadilisha. Kwa mfano nasema kama mimi kuna vitanda vya mbao ninavyo, sasa inabidi nitoe vitanda vya mbao niweke vitanda vya vyuma.
Hivi kulikuwa kuna haja gani ya kusema chuma na mbao? Si vyote vitanda tu au?
No, mbao tunaweza kusema inaweza kutumika kama silaha kwa sababu kuna chaga zile. Mtu anaweza kutoa akaweza kutumia kama silaha kumuumiza mwenzie. Ya, unajua kwa sababu tunaishi na watu ambao kidogo kwenye
Lakini hivi napata shida kwa sababu vitanda vya chuma vingi naona sasa hivi vinachaga pia. Maana siku hizi vitanda vya spring sivioni.
sasa huu ndio mwongozo tuliopewa. Kwa hiyo sisi tunafuata mwongozo ulivyotuambia. Na upande mwingine ukiangalia kweli inaweza kuwa rahisi kuwa silaha, yani chochote ambacho kinahatarisha maisha au amani mle ndani. Kwa hiyo tumejaribu kuona kiweze kutolea. Kwa hiyo
Jambo gani lingine ambalo liko ndani ya mwongozo ambalo kwenu linaonekana bado ni gumu na linahitaji pengine muda zaidi?
mfano kama hiyo ya vitanda, alafu tunatakiwa tuwe na wataalamu fulani fulani, kwa mfano psychiatric, social worker, Na tuwe na maeneo, yani tuwe na vyumba ambavyo vinatosheleza, kwa mfano watu wapate hewa ya kutosha, wasibanane sana. Kwa hiyo unakuta nyumba nyingi ambazo sisi tunazi nyingi za kukodi, naamini wengi wetu tunakodisha. Kwa hiyo unakuta zile nyumba hazijajengwa rasmi kwa sababu ya sober house.
Kwa ajili ya huduma hiyo.
Yeah, kwa hiyo inabidi sasa kama ulipo sasa hivi kwa mfano ni nyumba ndogo, inabidi sasa uanze changamoto ya kutafuta nyumba kubwa ambapo napo kuna kodi tofauti sasa.
Aidha uhame au ubomoe upanue.
Kama ni yako sasa au mtakubaliana na mwenye nyumba, inategemea. Yeah, kwa hiyo ndio hizo changamoto. Kwa hiyo
Okay, kwenye habari ya mwongozo tutarudi baadaye, tutafahamu zaidi kuhusiana na mambo gani ambayo binafsi ungependekeza ili kusudi kutoa nafasi kwa Sober House kukidhi vigezo na masharti yaliyomo ndani ya mwongozo.
naam. Ndio.
Saidi Amani, Sober House kwako ilikusaidiaje?
Naam. Asante bwana mtangazaji. Kwanza kwa yote, kwanza nishukuru kupata fursa hii kuja kuongea na jamii kupitia kituo chenu cha Azam. Kwa uhalisia ningependa nirudi kidogo nyuma kwanza, kabla sijaingia kwenye madawa. Ni fani yangu nilikuwa ni professional mariner kama deck officer. Kwa hiyo baada ya kuingia katika uraibu huu, nimepoteza mambo mengi tu. Lakini baada ya kuingia katika sober at least
Yaani wewe ni baharia.
exactly. Lakini baharia kuna category, sio baharia wa kawaida tu. Nilikuwa nakwenda kama chief officer, captain. Yeah. Sasa baada ya kuingia kwenye uraibu nikajikuta I've lost everything. Nika lost focus ya maisha,
Mazingira gani yalichangia ukaingia
mob psychology tu.
huko huko kwenye masuala ya baharia?
Exactly. Yeah, mob psychology tu, hamna zingine yoyote. Tutakuta marafiki yako wanatumia,
Unaona ujaribu.
yeah, ili kwenda nao sana bidi ujaribu. Sasa nikaanza kidogo mpaka nika graduate mpaka nikaingia kwenye hard drugs. Okay, kama una graduate tunasema. Lakini sasa tukirudi kwenye swala lako la msingi kwamba imenisaidia vipi kujitambua, kujielewa tu majukumu yangu na nini nachotaka katika maisha na purpose. Kwa at least ndio nimepata msingi mkubwa sana. Kwa shukrani kubwa zimwendee mkurugenzi hapa, at least baada ya kutoka akanipa nafasi kwenye soba yake. Na mimi nataka nitoe kile nilichopewa. Kwa sasa hivi ndio commitment yangu kubwa sana hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi gani baada ya kupata nafuu? Nyinyi wenyewe mnasema mnapata nafuu.
Yeah, sasa hivi niko kwenye kituo cha mkurugenzi hapa kama assistant manager.
Aha.
Yeah,
Ukisaidia kukiendesha kituo.
exactly.
Okay. Aha, Dennis, mambo vipi?
Yeah. Safi.
Wewe ulikuwa nani kabla na ilikuwaje ukaingia katika mazingira ya dawa?
Mimi nikupo kwanza nashukuru Azam TV kwa kujitambulisha, kuweza kuwahamasisha vijana wenzangu nao waweze kujikubali kama mimi. Alafu pili, nakuja kwenye mada yako. Mimi nikupo katika tuseme ni vikundi vya kijiweni ndio vilivyonisababisha kuingia katika madawa. Alafu isitoshe nilitoroka nyumbani nikaingia Bagamoyo. Nikakaa Bagamoyo kama miaka 3 hivi. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu, kipindi Bagamoyo mkurugenzi wangu Karim Banji anaanzisha taasisi yake ya kufungua Sober House. Kusema kweli wa Mwenyezi Mungu 100% kituo kiliweza kunisaidia.
Wewe ilikuwaje ukaenda kituoni?
Kituoni ni baada ya Karim Banji kutafuta watu, kusaidia watu ambao
Sawa, yani wewe alikupataje? Au ulienda mwenyewe, ulifungwa kamba ukapelekwa, ilikuwaje?
hapana, mimi alinifuata bichi. Aliagiza watu, tukafuatwa bichi, tulikuwa watu watatu. Bahati nzuri tukachukuliwa pale bichi, tukaenda pale hadi kituoni kwake. Bahati nzuri au bahati mbaya mkurugenzi wetu hakuwepo pale. Baadaye baada ya kuja akaja akaambia, bwana vijana tumewakuta bichi. Kwa hiyo alivyotukuta katika ile hali, kusema kweli hadi sasa hivi sina cha kuongea zaidi ya kumshukuru kwanza mkurugenzi wangu Karim Banji na kituo chake cha Sober House.
Kwa hiyo alivyokukuteni bichi kule, wewe ulikwenda tu kwa hiari au ulilazimishwa?
Hapana. Kwanza mimi ile nafasi nilililia. Maana mimi sikuwepo katika umoja wa wale watu waliochaguliwa. Walichaguliwa watu watatu. Bahati mbaya au bahati nzuri, katika watu watatu wale waliochaguliwa mmoja alikataa kwenda. Kwa hiyo ile nafasi mimi nikaipigania.
Nikamwambia bwana mimi karibu naiomba hii nafasi mimi niwepo.
Kulindwa.
Naam.
Dennis anasema nafasi aliililia, yani anaonekana kama alitamani sana. Kuna hiyo hali ambayo inamkuta mtu ambaye ni mtumiaji wa dawa mwenye uraibu akatamani kwenda kupata rehabilitation, kupata uponyaji, unaweza kusema kwa namna nyingine.
Yeah, swali zuri, exactly. Maana nataka nikukumbushe kwamba watumiaji wengi wanaumia sana ndani ya nafsi zao. Anatamani kuacha lakini anakuta kashataitiwa, au mwingine anakosa fursa kama hivyo, mwingine kulipiwa hela au kufanya vipi, lakini watumiaji wengi sana wanaumia sana katika subconscious zao zile. Anajikuta kataitiwa, anataka kuacha lakini mwingine anakosa means. Kama vile labda kupelekwa soba au exactly.
Moyo unataka, mwili unakataa.
Kwa sababu inakuwa na ni wengi sana kule wanaopata tabu huko nje, wako willing kuacha lakini wanakuta mazingira yamewabana, basi mtu anakuta na
Katika vita dhidi ya dawa za kulevya, mkurugenzi Al-Karim Bansh, swala la soba unaliona limekuwa na mchango gani?
Swala la soba limekuwa na mchango mkubwa. Limekuwa na mchango mkubwa kwa sababu kwanza mwitikio wa wazazi wale ambao watoto wao wamepata kuathirika na madawa hayo, na ndugu na jamaa ambao wana sponsor watu wengine, na kwa mfano kama watu kama kina Dennis ambao wanapenda waje kituoni, mwamko umekuwa ni mkubwa kiasi kama sisi kama kituo changu kule, muda mwingi kile kituo kinakuwa kimejaa. Unaona, sasa ile peke yake inaonyesha kwamba yani vita imefanikiwa. Yeah.
Na watu kama Dennis na Saidi hapa ambao wanasema wanatamani kwenda, sawa. Maana ukifanikiwa kuwapata wengi wakapata hayo mabadiliko, unayaona mafanikio ya vita yenyewe.
Ndio. Yeah, ndio.
Okay.
Mafanikio yanaonekana kwa kweli. Lazima tuseme ukweli. Na lazima tuipongeze sana serikali na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kazi wanayofanya ni nzuri. Yeah.
Okay. Aha. Unawapataje hawa?
Yeah, swali zuri. Kuna njia nyingi. Kwa mfano hapa ninavyoongea Azam Media, kuna watu wanaangalia, wanaweza kuwa na interest ya kusikiliza kinachoongelewa kuhusu masuala ya Sober House. Hiyo ni njia moja hapo media. Alafu vivyo tunaweza kusema wale goodwill ambassador, yani wazazi ambao wameshaleta watoto wao pale afu wametoka wanaendelea vizuri, watafikisha ujumbe kwa watu wengine kwamba, na hiyo ndio ipo sana, mtu anakuwa direct bana, hebu cheki namba hii Bagamoyo Sober. Na mamlaka bana inatusaidiaga saa nyingine wanapata watu wanatuambia bana, kama mna nafasi tuna mtu. Na sisi wenyewe kwa sober, kama mtu anaona labda nyumba yake imejaa, basi anakuambia bana, vipi kuna mtu unaweza kumchukua huku. Kwa hiyo kupitia njia hizo inakuwa ya
Dennis mlimkuta beach.
yes,
Sijui Kulindwa alikutwa wapi au alienda mwenyewe. Eti Kulindwa.
yeah, nilikuja mwenyewe.
Wewe ulienda mwenyewe.
Exactly.
Sasa hawa watu kama kina Dennis, nani anatoa gharama za kuwahudumia? Maana kama mkuta beach maana yake humjui hata mzazi wake.
kweli kabisa. Kwa upande wa Dennis labda niongelee na watu kama yeye.
Sawa.
Mimi nazungumzia soba hii, lakini naamini na soba zingine zinakuwa hivyo kama sikosei. Huwa tuna watu ambao tunajua kabisa hawa hawajiwezi, wanataka msaada, kwa sababu lengo la Sober House sio maslahi. Lengo la Sober House ni kutoa huduma. Sasa unapotoa huduma, uangalie na watu ambao hawajiwezi, wenye kipato cha chini, uweze kuwasaidia. Ukiachilia mbali kwamba Sober House yenyewe kuiendesha ni gharama kubwa, kwa sababu nyumba hizo tunakodi, kuwalisha na nini. Kwa hiyo kuna kuwepo na mchango fulani ambao wazazi au sponsors wanawaleta wale. Lakini huwa kuna watu ambao tunasema hawa bwana, tufanye haki lillahi ya Mwenyezi Mungu tuwasaidie. Yaani hawana mtu.
Kwa sababu hawana mtu wa kuwasaidia.
Sasa kwa mfano kama sisi tunakwendaga kila wakati, na hiyo ni system yetu pale beach, labda tukitoa watatu wanaingia watatu beach. Sasa katika mkupuo wa hawa ndio alikuwa mmoja relapse, lakini wawili wanaendelea vizuri. Kwa mfano mmoja hapo kama huyu bwana, na ndio imekuwa ada yetu kufanya hivyo kwamba kila wakitoka wanaingia. Na kuna wazazi wengine ambao wanakuja pale wanajua kabisa huyu mtu anaanza kulia toka mwanzo pale, mtu anatoka Manyara amekwambia bwana, mimi najua ni bure. Sasa huwezi kumrudisha mtu kama yule.
Kibinadamu unasema huyu mtu mmoja hawezi kuzuia chakula cha watu wengine au kuoga au nini. Kwa hiyo unamchukua, unaona. Na ndio hivyo tunavyowasaidia.
Kituo chako kina watu wangapi? Kina uwezo wa kubeba watu wangapi?
Kina uwezo wa kubeba watu 60
Okay. Watu 60 kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Na wanakaa kwa muda gani ili wa graduate kwamba wamepona au wamepata nafuu?
Yaani huwa tunasema minimum angalau siku 90 kwanza za mwanzo za withdrawal syndrome. I mean, yeah. Halafu inategemea sasa na mtu anavyo progress, lakini maximum miezi 6 aidha mpaka 9. Inategemea sasa anavyojitambua na ripoti ya mtaalamu psychologist na mtoa ushauri na saa ambaye ni counselor. Anaweza kusema bwana, huyu mtu mwingine anaweza kujitambua kwa miezi 3, 6, 5, lakini minimum angalau miezi 3 awepo au 4. Halafu ndio pale tunaangalia, je, huyu ameshaanza kujitambua kama atoke? Lakini tunakuwa tunashauriana na wazazi, wanapewa ripoti kadri mtu anavyo develop.
Kulindwa, mara ya kwanza kabisa unaikumbuka siku ambayo ulionja dawa na ulionja kitu gani?
Naam. Yeah, exactly. Lazima ukumbuke siku hiyo kwa mtoto ambaye ni mtumiaji. Nadhani siku hiyo nilikuwa na marafiki zangu wenyewe kwa wanatumia tumia madawa. Nicho ni admit nilikuwa navuta bangi tu, kwa situmii madawa. Ingawa bangi ndio ni madawa, lakini at least nilikuwa sasa mabwana akafanya kama vile kunichanganyia katika bangi ile. Sasa siku hiyo nikaona kama ladha tofauti, lakini kiakili niliipenda sana ile ladha, nikaona da, hii ladha vipi? Kwa kufika kesho yake tena nikatolewa nikaenda kununua. Kwa nikaona kama ni kitu ambacho kwamba ni very fun, nivute siku mitatu afu tena I will leave it. Lakini kwa nilikuwa aware kwa sababu this thing is not good. Lakini kutokana na ule ushawishi ule nikashindwa kujizuia. Nikasema nitaacha tu baada ya siku 3. Lakini sikujua kama nimeingia katika situation ambayo itakuwa ni ngumu sana kutoka baadaye. Kwa baadaye after 1 week, 2, 3 weeks nikaanza kupata ile craving ile ambayo katika lugha ya Kiswahili wenyewe inaita lost. Mwili sasa ukawa una demand sasa hivi.
Mwili unataka.
Ya una demand. Sasa hata nafsi haitaki, ni mwili una demand. Kwa hivyo utakuwa katika situation ngumu sana sasa. Kuna kuwa unailisha kuacha tu, ikachukua 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5, unailisha ta.
Nitaacha unaahirisha, nitaacha unaahirisha.
Mpaka siku moja nikasema ta, nikajiangalia kwenye kioo. Nikasema who this guy? Nikasema huyu hata sio mimi huyu. No, no. Nimeshafika nikasema no, no, no.
Umebadilika.
Ndio hapo sasa kabisa sasa nitafute ile usaidizi. Lakini mwanzo nilikuwa nakataa, wakiniambia naona matatizo labda na kwa madawa nakataa, no, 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 no. This is my own problem, I'll solve it. Lakini sasa baadaye kuja kuona nikasema no, sasa nahitaji msaada sasa.
Ulivyojiangalia kwenye kioo uliona nini?
Niliona mtu mwingine tofauti kabisa, sio kama mimi nilivyojiona. Niliona another person, this is not me.
Ukajiogopa.
Sana tu. Na ndio mpaka sasa hivi kuna wateja wengine mtu kujiangalia kwenye kioo mtu hapendi, maana anachokiona pale anaona si.
Dennis naona anacheka. Dennis, mbona anacheka?
Na hamna, kanikumbusha mbali tu.
Kakukumbusha. Na hiyo hali ilikukuta.
Mimi nikuta
Ukajichukia.
nikajichukia mwenyewe.
Ikawaje baada ya kujichukia?
Baada ya kujichukia haina jinsi sasa, haina msaada wa kujifanya nani zaidi ya kujikubali tu, kutokana na hali imeshatokea utafanya nini?
Kwa hiyo ni mbaya, yaani unaweza kutumia neno hilo.
Ni mbaya. Ni mbaya sana.
Dennis na Saidi. Dennis, na wewe bado unawasaidia wengine kutoka kwenye uraibu?
Nasaidia sana na bado kuna watu wanahitaji msaada mkubwa sana. Ila sasa wale watu tutasaidia vipi? Inatakiwa sasa serikali nayo itambue umuhimu wa uongozi wetu wa soba jinsi ulivyo. Maana
Sawa. Saidi, unakiri kwamba wewe mwenyewe ulivyokuwa ukiambiwa bwana wewe una matatizo, wewe unatumia dawa, wewe acha, ulikuwa unakataa, si ndio?
Naam. Yeah.
Leo wewe ni mwalimu wa kuwasaidia waraibu kutoka kwenye uraibu ukiwa pale Bagamoyo Sober House.
Ndio. Ndio.
Unawafanyaje wa kuamini kama wewe mwenyewe hukuamini hata watu wengine kabla?
Mimi nachowaambia kwamba mimi ni nasimama hapa nafundisha mimi mwenyewe ni live example, mimi ni mfano hai. Kwa hapa background yangu nilivyokuwa na kazi nzuri, nilikuwa na maisha yangu mpaka at the end nikafika stage nilikuwa nayo. Kwa hiyo naambia kabisa bana, mfano hai ni mimi. I'm here. Kwa hiyo siwafichi kitu. Ila hiyo wao wenyewe waone kabisa, this man alikuwa vile na sasa hivi yuko hivi. Hata mimi naweza nikafanya, can do it.
Lakini cha mwanzo kabisa tunachoambiaga kwanza kabla yote hayo kwanza ni ile acceptance. Mtu akubali tatizo lake, ndio unaweza kumsaidia. Otherwise kama anaita denial inakuwa ni ngumu kumkubalisha. Sasa inakuwa ni tough sana kumconvince kutoka katika stage ya denial kumpeleka katika stage ya acceptance. Hapo ndio kuna
Hatua ya kwanza lazima akubali kwamba bana, mimi nina tatizo na nahitaji msaada.
lazima akubali acceptance. Exactly. Nahitaji msaada.
Okay.
Sasa the rest inakuwa ni easy tu. Sasa kuna mwingine anakuja pale na full denial tu. Hapana bana, mimi hapana sio mimi bana, mimi sio bana. Mimi bana, mimi hata mimi nakunywa pombe kidogo tu amenichukua tu, lakini labda wateja ni wale bana. Anakuwa na ile kama stigma hivi. Sasa tukaamua kwa convince na take a lot of effort. Lakini nashukuru at the end of the day kwingine labda anakuja kupata nafuu mule mule sober. So anakuja na denial, lakini mkikaa naye after sometimes ana recover na kuelewa tu. Asipovuta madawa labda 1 week 2 weeks ule ufahamu unakuja. Sisi tunasemaga ufahamu unakuja pole pole, not overnight. Kwa ni step by step, step by step. Kwa good characters ni so overnight. Ni try and error tu. Maana usi despair, wewe nenda tu utakosea, lakini at least kama una intention ya kupona, at the end of the day utakuwa safi tu.
Na mkurugenzi, tangu umeanza hii Sober House, una kitu cha kujivunia?
Ya, kwa sababu tushasaidia zaidi ya watu 700 toka tumefungua kituo toka mwaka 2013.
Unawafuatilia wakishatoka Sober House, unajua wanaendeleaje?
Niwe muwazi, mwanzoni tulikuwa hatuna program hiyo, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda tukawa tumeanzisha program ya family therapy na family visitation. Kwa hiyo tunawafuatilia, japokuwa sometimes wengine inakuwa ni shida kidogo, changamoto mawasiliano na wako nje ya mkoa, lakini tunawafuatilia na mifano ipo hai, kwa sababu hatuwezi kuja wengi hapa kama hivi nimejaribu kuja na wawili, lakini wangekuja wengi hapa wangetoa ushuhuda ambao walivyokuwa kabla na walivyo sasa hivi. Kwa hiyo mafanikio yapo, nashukuru Mungu ya.
Kuna ambao unawafahamu wamepiga hatua hata kama hawako hapa.
Ndio, naweza nikamtaja mmoja kama Reisi, alikuwepo kituoni kwetu na leo Mwenyezi Mungu amemsaidia anaendelea vizuri.
Kwa mfano.
Ya, ni mfano hai. Na wapo wengine ambao kwa mikoani ambao wamekabidhiwa shughuli na baba zao, wazazi wao, yani kufanya shughuli ambazo za kuendeleza kimaisha.
Yaani sasa wanaaminika.
Wanaaminika exactly. Yeah.
Kuna waliotoka sober wakaendelea na masomo.
Yeah, tunaye kijana mmoja ambaye yeye sasa hivi anasomea mambo ya aviation, second officer mambo ya aviation, alikuwepo pale karibia mwaka mzima. Kwa hiyo kwa kweli nilipokutana na huyo kijana machozi yalinitoka. Unaona, kwa sababu naona la kumbe kitu hichi kinawezekana. Unaona, na mama yake alihangaika naye sana huyo kijana. Alihangaika naye sana, lakini leo na yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo anakwenda nayo kijana.
Dennis, wewe unafanya nini sasa hivi?
Mimi nashughulika kwenye ofisi ya mzee wangu ambao ni ofisi ya duka la dawa K Medicare Pharmacy ipo pale Manzese. Nashughulika na shughuli ndogo ndogo, kwa mfano akiniagiza kalete dawa Kariakoo. Ndio shughuli nashughulika nayo sasa hivi.
Okay. Lakini wewe sio mfamasia. Sio mfamasia.
Sio pharmacia.
Wewe unashughulika zile kazi za nyuma ya
Ya mzee, yani anaponiagiza akitaka storekeeper.
store na nini. Aha. Kwa hiyo unaagizwa nenda kuleta mzigo na anakuamini.
Yaani uaminifu umejirudi baada ya kuona kwamba kweli huyu katulia, na ile uaminifu kurudi, badala ya kukaa sasa kunichunguza, maana nitokea nitoke soba, kanichunguza muda miaka 2, akawa ananipigia challenge ndogo ndogo, bwana akachukua hii ananigia milioni 1 au 600,000 nipelekee benki. Kwa hiyo ndo challenge nilizokutana nazo, na akakuta situmii hata shilingi. Na nikiwa na tatizo namwambia bwana baba na tatizo la hili, ananisaidia. Hata sasa hivi hata nikisema nipigie simu tu Karim Bhanji, bwana anamhitaji mwanao, yeye ndo anatoa ruksa nipe nenda. Kutokana na ule msaada ambao nimeupata, yeye mwenyewe kutegemea kama ningekupo hivi. Maana nilikuwa nimepotea, ambayo hata ungeniona kipindi cha nyuma usingeniangalia mara mbili. Ni msaada ambayo namshukuru Karim Bhanji aliweza kunisaidia mpaka kufika hapo. Yote ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Kwa babako akikuona sasa hivi?
Anajisikia faraja sana. Yaani hata sasa hivi hata usiku wa manane Karimu asema apige simu, bwana namhitaji mtoto. Anasema unamhitaji kweli wewe? Anambia ndio. Anambia nenda.
Okay.
Kutokana na ule msaada ambao hakutegemea kama mama yake mimi nishaacha nikarudia, nishaacha nikarudia, na akawa akinieleza bwana vipi, mbona sasa hivi nakuona umerudia? Anambia sijarudia baba.
Nipo katika nini yangu ya kawaida, kumbe nilikuwa namficha. Ni madinai ambayo kama alivyoongea rafiki yangu Saidi. Mtu unaambiwa kitu unakataa.
Kwa sasa tangu umeacha sasa rasmi tena kwa mara nyingine, una kipindi gani?
Sasa hivi naweza kuambia na miaka 4.
4. Na unaenda vizuri.
Na miaka 4 situmii kilevi chochote zaidi ya chakula, na namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi na familia yangu na mke na mtoto.
Oh.
Yote kupitia mchango wa Sober House.
Okay, hongera sana. Said Aman, wewe kama mwalimu sasa wa watu ambao wanataka kutoka kwenye uraibu, unawapa kanuni gani za msingi ili kuwasaidia?
Na
Nipe kwa maneno mafupi.
kanuni ya kwanza kama nilivyosema ni ile acceptance, ile kwanza kujikubali kwanza kama una tatizo. Kanuni ya kwanza kabisa, si mtu anapokuja pale tunamhoji, tunamweka mtu kati kabisa, bwana wewe vipi, umekubaliana na reality kwamba una matatizo? Akisema yes, basi tunaanzia from that na kwenda pale. Kanuni ya pili inayokuja labda ni kumjenga imani tena ile kwamba Mungu yupo na anaweza akamsaidia. Maana wengi katika uraibu imani kwa inapoteaga kabisa, inakuwa disrupted. At the end of the day kama anataka kutoka sasa, kama anafikiria kutoka sasa, tunapata kitu kingine tena bana. Unapotoka huko unaenda kwenye outside world, lazima uwe vigilant. Lazima mwenyewe ujiangalie sasa, sehemu unazokwenda, tafuta marafiki tena wapya, tafuta mtazamo mpya, and the rest itakuwa ni choice yako.
Sawa. Mkurugenzi, sasa mkakati wako ni nini? Miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa sana yanayowafanya watu walio kwenye uraibu kurudi katika ile hali yao ni hizo hatua za kwanza kabla sijakuuliza, nirudi kwako kwa ufupi sana Dennis. Kwa nini ulikuwa unaacha unarudia, unaacha unarudia? Vitu gani vilikuwa vinakufanya urudie?
Ni ushawishi na ile hamu bado, yaani ile kujikubali kwamba bado sijajikubali.
Inakuwa.
Ndio maana hata katika soba iliweza kunisaidia kutokana na masomo tulikuwa tunafundishwa. Naweza nikakwambia of course kuna kanuni mbili ambazo nilizotoka nazo soba. Kila ninapotembea nazo ndio zinakuwaga kichwani kwangu.
Kanuni ya kwanza?
Kanuni ya kwanza ile ambayo tulifundishwa, nilikuwa sina nguvu yote dhidi ya madawa na nilishindwa kuendesha maisha yangu.
Yaani unasema hiyo sentence.
Hiyo sentensi. Yaani nilikuwa sina nguvu yote dhidi ya madawa, maana hiyo madawa yalikuwa yananiendesha. Unaona? Alafu kanuni ya pili nilikuja kuamini kuwa kuna nguvu kubwa ya kuweza kunisaidia katika upataji wangu nafuu, ambao ndio taasisi yetu ya Soba na Mwenyezi Mungu tukimshirikisha. Maana tunapofungua ile tunapofungua pale katika masomo yetu huwa kuna sala tunaiombaga. Kwa hiyo vile vitu viwili ndio nimeviclaim katika kichwa changu. Kwa hiyo ninapotembea sehemu yoyote nikija kuamini kwamba nilikuwa sina nguvu yote dhidi ya madawa. Maana madawa mimi nilikuwa sina nguvu nayo, yale ndio yana nguvu na mimi. Yalikuwa yananipelekesha. Na nikaa na chizi taira.
Okay. Sawa. Nirudi kwako mkurugenzi. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, vijana wanaacha, wanarudi, wanaacha, wanarudi. Na miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kutokuwa na shughuli ya kufanya baada ya kupata nafuu.
Naam.
Sober house, mara nyingi mnawasaidia watu kuacha uraibu, kutoka kwenye uraibu, lakini hamna kitu kinachoongezeka pale kwamba je, akishatoka kwenye uraibu afanye nini ambacho kitamkeep busy ili asiingie kwenye uraibu tena.
Sawa. Labda nataka niongelee moja, tumeongelea ile uwazi wa kufahamisha watu kama mtu unaweza ukabadilika. Mimi mwenyewe binafsi niko hapa, nilikuwa nakunywa sana pombe sana, lakini leo hii na miaka 15 na nusu toka nimeacha. Kwa hiyo na huwa nawaambia pale, sipendi kuficha, bora niweke wazi ili waelewe kama ikiwa kama mimi nimeweza na wao wanaweza. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na hii nimeweka kwa faida ya watazamaji waweze kuelewa kama mtu unaweza ukabadilika. Nikija kwenye swali lako ni kwamba ukaaji wa soba ni program moja, lakini kuna changamoto ambazo watu wakishatoka soba wanafanya nini? Kunakuwa lazima tumjenge mtu kabla hajatoka soba. Kwa mfano, kumpa elimu ya ujasiriamali, yani kumuongoza maisha yake akitoka, kwa sababu kama ulivyosema mtu anaweza kutoka kama ameharibikiwa kila kitu, kazi imepotea, sasa ameshakaa soba, ameshakuwa vizuri, sasa akitoka anaenda kufanya nini? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mimi naomba nichukue nafasi hii kuiaddress kwa ngazi husika ikiwemo serikali, kwamba Sisi Life and Hope tuna strategy plan ya muda mrefu ya kujaribu kuwasaidia wahanga hawa. Tunashukuru serikali, wao wako tayari kutupa wataalamu wa kuja kuwafundisha elimu ya kutoa ujasiriamali wa kwa mfano ufugaji, uvuvi na kadhalika. Lakini tungependa tuwezeshwe kwa mfano kupewa eneo ambapo serikali labda jaribu kufikiria kusema labda vikundi vya watu ambao wameshaacha madawa ya kulevya waweze kuwezeshwa, labda mkopo kwa vikundi ambavyo vimesajiliwa, au kuangalia njia yoyote ambayo itaweza kuwasaidia watu. Tunaweza kuketi na sisi watu wa Sober House na serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kuona jinsi gani ambapo tunaweza kuwezeshwa kiuchumi tuweze kuwasaidia ili wakitoka wawe na njia fulani ya mwelekeo mzuri wa kimaisha. Naam.
Uliwahi kufikiria nani mfumo gani unaweza ukafaa?
Mimi nishaenda mpaka kwenye Wizara ya Vijana kama sikosei, na kuna wataalamu walikuja kule kituoni, lakini baadaye tena tuliambiwa tutafahamishwa, hatukufahamishwa tena chochote. Na nimeshajaribu sana kwa kweli kufuatilia, kuandika, kuomba wafadhili wapi, hatujafanikiwa, lakini tunaamini serikali ni sikivu na tunashukuru mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wanajaribu kuwa na sisi bega kwa bega kuona watatusaidia vipi.
Halmashauri zina mikopo isiyo na riba midogo midogo. Ulifahamu hiyo kwamba unaweza ukatengeneza mazingira kama vijana wameshajitambua na nini, ninyi kama Sober House mkawa wadhamini wakuu.
Hilo nimekuja kulisikia mwaka huu na niko katika harakati ya kulifuatilia kuanzia mwakani, yani kwa sababu inabidi kuna ngazi za kufuata na kuna vitu fulani vya kufanya, labda kama ni usajili au nini, lazima kuna masharti fulani ambayo mimi siyafahamu, lakini kishaambiwa nitafuatilia. Nisha mobilize baadhi ya vijana ambao walikuwepo kule Bagamoyo karibia 15 na wote wamekubali kuform hicho kikundi. Kwa hiyo from there ndio nitaangalia sasa taratibu zilizopo ili tuzifate waweze kusaidiwa.
Haya, tumalizie. Dennis, una ujumbe gani kwa vijana wenzako ambao wanakutizama na kukusikiliza sasa hivi?
Mimi rai yangu kubwa sana kwa vijana wenzangu wanaonitizama kupitia Azam TV, kubwa zaidi kujikubali. Alafu pili, kwa wale wazazi wetu ambao kama mkurugenzi wangu Karim Bhanji aliweza kunisaidia mimi ambaye sio mtoto wake wala wazazi wangu walikuwa hawajui, basi nayo ambaye unamuona mtoto wa mwenzako anaharibikiwa, usitoe kutoa mchango wa kumsaidia kama mimi nilivyosaidiwa. Ndio rai yangu kubwa, na vijana wenzangu tujikubali. Tunapopelekwa sehemu, kubali kabisa nafsi yako, kubali kitu kwamba na uwezo wa kukiacha na nikasimama imara. Na serikali pia nayo iweze kuisaidia vituo vyetu kutokana kukaa na watu 50 au watu 60, sisi wadogo, kuna nguvu inahitajika. Serikali izidi kutoa mchango mkubwa kwa wakurugenzi wetu kiweze kusaidia vituo na vituo nao vizidi kuwasaidia vijana kama mimi.
Saidi Amani, na ujumbe gani wa mwisho?
Mimi ujumbe wangu bwana kwa jamii itambue kwamba ili swala hili si la mtu mmoja au si la Bwana Ali Karim Bhanji au sio la serikali, ni jamii kwa pamoja tushirikiane ili kuweza kutokomeza. Kama kuna watu labda wako majumbani, wengine wamewaficha, wamefanya vipi, waweze kujitokeza wakapata msaada. Maana si tatizo la mtu mmoja kwa kusema kweli. Hii ni national problem kama sio global. Kwa hiyo napenda sana jamii tushirikiane tu kwa pamoja kutatua tatizo hili.
Nakushukuru sana Saidi Amani Kulindwa, asante sana Dennis, natakia afya njema na uaminifu, sio?
Amen. Uaminifu.
Asante sana, asante sana Alkarim Bhanji, mkurugenzi wa Life and Hope Rehabilitation Organization. Asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante, naomba niongeze moja la ziada kwa wale wazazi ambao labda wanaona watoto wao hawana uwezo kabisa wa kuwasaidia, wanakaribishwa sana Bagamoyo Sober. Tutawasikiliza na tutajaribu kuwasaidia kwa kadri ya uwezo ambao tutaweza kuwachukua. Kwa wale ambao wanajua kabisa hawana uwezo na watoto wana matatizo, wanakaribishwa sana.
Sober House tunawapataje kwa mfano?
Sober House tuna ofisi yetu iko hapo Kariakoo, karibia na msikiti wa Manyema, nyumba namba 14, mtaa wa Ukami, na Bagamoyo tupo pale Ukuni.
Kwa hiyo hapa Kariakoo pia kuna watu mnawatunza hapo?
Hapana, hapa ni ofisi.
Hapa ni ofisi.
Naam. Yeah.
Na Bagamoyo ndio kituo chenyewe.
Ndio kituo chenyewe. Naam.
Ili mtu aweze kukupata.
Naweza kutoa namba za simu 0714119494. Naam, narudia tena 0714119494.
Nakushukuru sana Karim Bhanji kwa kushiriki nasi. Asante sana.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa nao hapa wadau wa masuala ya kupambana na dawa za kulevya, na katika kipindi hiki ambacho mwongozo tangu umetolewa kuzitambua Sober House na kutoa maelekezo ya vigezo na masharti ni miezi 6 imepita. Tulikuwa tunajaribu kufanya tathmini ya mambo gani ambayo imekuwa ni changamoto katika utekelezaji wa mwongozo huo. Nikushukuru sana mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.